Anajaa.
Hata wewe mwenyewe naona umeweka bahari, picha yako moja umepost una enjoy. Kwa ina maana unaungana naye kabisa.
Bahari ile. Semaji anatuambia wana Simba tunywe juisi. Semaji tumekusikia. Tunakunywa juisi. Tunasikiza maneno yako. Msimu uliopita ulituambia kuna steka refu kuliko goli, kija wa akaja mfupi. Msimu uliopita kanaambia kuna steka refu kuliko goli, akija kipiga milio wa alikuja Kijeba striker huyo. Msimu huu msemaji anatuambia tunywe juisi, kuna steka likija likitua kwenye bahari Morogoro yote na kwa mji kasoro bahari. Sisi tunamwamini semaji letu, tunamwamini anaipambania timu. Tunakunywa juisi, tuna enjoy.
Nimeona una enjoy kabisa.
Tunakunywa juisi, tuna enjoy.
Nimeona.
Tunasubiri litue hilo refu kuliko hilo likitua litue steka. Si tupo
Kwenye amna amna Shabarara Zimbwe Junior El Capitano.
Zimbwe avae jezi ya kijani.
Zimbwe.
Zimbwe avae jezi ya kijani. Hivi hebu kuna kitu picha, hebu ivute hii picha. Msimu uliopita Yanga alichukua nini? Walimchukua nani Simba? Chama.
Chama.
Muhimu sio muhimu?
Muhimu kwa wanasimba.
Msimu huu ati Zimbwe. Muhimu sio muhimu? Think before you do. Fikiri kabla hujatenda, mzungu anasema mdogo wangu. Think before you do. Fikiri kabla hujatenda. Unamwachaje Zimbwe aondoke? Unamwachaje Noma aondoke? Zimbwe anaondoka, mwache Noma, kaa hapo cheze namba hiyo hapo. Hawaondoke wote wawili, umpate namba tatu gani aje aingie kwenye mfumo kwa haraka. Viongozi wa Simba watumie akili kwa ajili sisi mashabiki tusha paniki. Tuna paniki, tuna paniki. Kwa hiyo wajali maumivu yetu. Hatukufurahi sisi Yanga kupita na basi lao pale ja Msimbazi kuja kututupia sisi jagi.
Aviola.
Dharau.
Aviola.
Hatujafurahi sisi Yanga tufunge mara tano mfululizo. Dharau.
Hivi kwenye hizi thank you zilizotolewa unaipo umekuumiza sana?
Wewe sisi hatukufurahi sisi Ngoma haondoke Simba.
Huoni kama umri umeenda?
Umri wapi? Namba 2 unamwona Ngoma kipindi anacheza na Kagoma katikati kiungo bana. Kilivyo fiti.
Kuna usajili wa Balakote, jina lake linaimbwa kama nini? Kila mtu Balakote, Balakote.
Bana tuache, viongozi washasema kwamba tukumtaka Yanga akimchukua sawa mchukue basi. Sasa tunasema viongozi washakanusha, sisi hatumtaki yule. Hatukumtaki.
Hawamtaki kwamba Balakote.
Sio amesema tukuwahi kumtaka, watu wanavumisha sawa.
Hivi unafikiri labda Murtaza Mangungu kwamba akijiuzuru labda akaachia nafasi.
Sherehe.
Je, unaamini kuna maendeleo yatapata?
Sherehe kwanza, party. Party.
Sasa je, una uhakika gani kwamba akitoka au labda mnachokitarajia kitakuwa kimekamilika?
Party. Nisikize mimi, tunaweka kwanza party. Shida ya Mangungu anashindwa kumtumia Mo. Tunataka kiongozi anaweza kumtumia Mo basi. Sisi ndio shida yetu.
Uwezo ukawa na wazo nje ya Mo kuwa tajiri labda
Narudia, Mo yule ni tajiri, kutoa hela hawezi kutoa bila kumforce. Kwani kipindi Miquissone anachukuliwa anakuja Simba, kina Chama anakuja Simba, alikuwa tajiri nani? Simo. Bwali anakuja Simba, tajiri nani? Simo. Mo sana anatoka Yanga anakuja Simba, tajiri nani? Simo. Bei gani wale? Alikuwa Nspopo anamwambia toa hela Mo. Sisi tunataka kiongozi wa vile, mfuate tajiri, toa hela babu, chukua wachezaji. Simba anataka wachezaji bora she.
Sio kwamba tajiri hatoi hela.
Nimekwambiaje? Tajiri hawezi kutoa hela bila kumfuata, kummaindi. Hata tajiri yako kama umwambie beti imeisha chaji, akupi hela mdogo wangu. Ndio maana kuna kitu kinaitwa management. Ukitoa tajiri kuna nini manager? Manager kazi yake kumfuata tajiri, toa hela tufanye kitu hiki na hiki kiende. Nyinyi mnafanya makazi ofisini jamani. Nini kazi ya maana manager? Do you understand manager? Manager kazi yake ni kumboost boss.
Huyu ni mwenyekiti sasa.
Sasa ndio tafsiri yake kiurahisi ili unielewe. Yaani nimetumia nimesimplify ili uelewe. Umeelewa? Kwa hiyo ile tayagenda kwa bwana nani bosi wa anaondoka marehemu Asipopo. Alikuwa anafuata, wewe atoa hela. Chukua Miquissone mali. Miquissone anakuja Simba yule pale.
Toa hela tukabebe Bernard Morrison yule. Kaja Simba. Ndio si kitu tunachokitaka. Tunataka mtu ambaye anaweza kudili na Mo atoe hela.
Kwa hiyo tuseme kwenye usajili tajiri anatoa hela, lakini kunakuwa na mzunguko mrefu.
Sasa hiki kitu gani hujanielewa mwandishi?
Lakini kuna wengine wanasema tajiri hatoi hela.
Ndio maana nimekwambiaje tajiri hawezi kutoa hela bila motisha. Hivi unanielewa? Toa hela baba tukachukua mchezaji, toa hela. Oh, sitoa. Anaenda atoa bilioni 3 anakuchukulia mchezaji. Sasa umeenda bosi, kuna mchezaji haya, ngojeni na wewe umekaa umelizika. Na atakuja mchezaji. Ndio kina Conte hao wanaenda Yanga. Kaa kwenye kodi mdogo wangu.
Ah, Mandala bado unazidi kwenda kuwachanganya watu. Kwa hiyo inamaanisha kwamba nyie Mangungu akitoka ni kwenu ni sherehe.
Eti basi.
Sasa hebu nisaidie sasa, mimi nataka labda mtu anayekusikiliza hapo. Hebu taja labda mabaya matatu ya Mangungu ambayo natarajia atoke.
Kwanza tumekosa ubingwa misimu mitatu minne mfululizo.
Kwa hilo ni kosa la Mangungu.
Cha pili, kwani yeye ahadi zake alisemaje? Au unajizima data?
Kosa la Mangungu la kwanza Yanga Ehe.
Alisemaje kwenye ahadi zake?
Kosa jingine?
Nipeni timu nimfunge Yanga nikupeni ubingwa. Tumekosa ubingwa, tumefungwa na Yanga mara tano, makosa mawili.
Makosa mawili. Jingine?
Kugawa mashabiki na wanachama.
Kugawa hiyo kwamba ana watu wake na wenyewe kuna wengine.
Wewe jua watu kugawa mashabiki na wanachama tu wanaelewa.
Kizuri kimoja cha Mangungu unachokikumbuka
Katufikisha fainali ya kafu
ambacho hamna mwingine aliyewahi kufika.
Ndio.
Inakuwaje moja kubwa linafunika mengine mazuri?
Wewe si unataka mazuri na mabaya. Nimekutajia mabaya mangapi? Matatu.
Kwa nini sifa nyingi mnampelekea tajiri badala ya timu ikiwa mbovu mnamsusia Mangungu mzigo?
Tajiri si anatoa hela. Kwa hiyo utamsema mtu anatoa hela? Wewe vipi wewe? Yaani kwani mimi nikuseme wewe Moshi useme na Moshi? Siku za mwaka zile. Kama umeenda una hela unaweza kubeba mbege tu mpaka unarudi.
Mandala maliza.